What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV na leo tuko maeneo ya America hapa hivi. And today kuna kikundi fulani ambacho kinajulikana kama Sisi kwa Jamii kimekuja kutembelea a children's home known as
Victoria Joy.
Victoria Joy Childrens Home. Na hapa niko na founders ambao tunazungumza na wao katuambie how has the journey been. So first of all, mzee, introduce yourself na utuambie cheo chako ni kipi hapa.
Mi naitwa Isaiah Onyango Guda. Mimi ndio director wa Victoria Joy Children Rescue Center. Amen.
Okay. So first of all nikuulize, hii children's home ulianzisha lini?
Hii Children Home tulianzisha 2018. Tulipoanzisha 2018, sasa tuko karibu na miaka around 5 hivi. Yes.
So maybe in those 5 years, kitu gani ambacho ukiangalia hapa katikati unaweza sema kwamba at least sisi kama Victoria Joy Childrens Home tumefanya kitu?
Tunaona ya kwamba namba moja ni kwamba kuna watoto ambao waliletwa hapa, wengine wametoka street, wengine ni orphans, total orphans, na wakati waliletwa hapa hawakuwa wanaenda shule, lakini wengine tumewapeleka shule, wengine wako ECD, wengine wako grade 1 to around grade 1 to 8, grade 1 to 5, alafu kuna wengine wako JSS na wengine pia wamefaulu kujiunga na chuo nini, tuseme namna gani, secondaries. Two of them are in secondary and in fact they are doing well. They are doing well. So we are very proud to see them receiving certificates and especially kwa hii mambo ya inaitwa namna gani, CBC, CBE. Tunaona wanapokea certificate, cheti, wanarudi wakifurahia, wale ambao walitoka tu kwa street na sasa saa hizi wamebadilika, wengine wamefanya mtihani mpaka wamepewa cheti. Hiyo ndio naona ya kwamba is our joy and that always help us to actually motivate us to continue seeing what is happening here. Yes.
Okay, so maybe on your side, first of all, introduce yourself, naitwa nani na cheo chako ni kipi hapo?
My name is Filda Atieno. I'm the manager of Victoria Joy Childrens Home, Busia.
Okay, so jina Victoria Joy ilitoka wapi, by the way?
After every victory, there is joy. Praise Jesus. So personally, me as a person, I may say I'm also a product of street life or street children. Let me say that because there was a time in my life many years back, I was homeless. I had no place to stay. Na I found myself in the streets of Nairobi. Na nikitoa testimony yangu kidogo, I remember I once went to Nairobi as a house help. Na hizo places nilienda kufanya kazi after high school. Unaelewa tu ukiingia kwa nyumba ya mtu kufanya kazi, sometimes the madam of the house ana feel maybe the husband anaweza kuwa anakutaka. So I was chased in more than three homes. I think I'm beautiful. Not I think, I am beautiful. So the women of the house, they saw me as a threat in their marriage. So ilichangia mimi kuwa ninafukuzwa kila wakati. Sasa nikawa sasa sina mahali pa kuenda. I remember there was a time nilikuwa nafanya kazi hapo Ngara Housing, nikafukuzwa, nikalala kwa streets. So nilikuwa naendanga kwa hizi homes wako na watchman, wananipea hizo rooms zao za kulala. Nalala usiku, naamka very early, as early as 4 kutoka. So unaelewa tu life ya Nairobi, unatoka unarandaranda mchana, tena jioni you come back at the same place. So inabidi nafanya timing so that ule mwenye anakuja kufanya shift asinipate hapo, ndio nisiharibie huyu mwenye ananipea hiyo nafasi ya kulala hapo, nisimharibie job, unaelewa? So inabidi ninakuja saa 4, saa 5 ya usiku ndio naingia hapo, itapata kama ule wa shift alishaenda na watu wameshalala, hakuna mtu ananiona, and then ninatoka as early as 4 ama 4:30 tena. Na unajua Nairobi inakuanga busy, unaanza tu kutembea hata hujui unaenda wapi, you just keep yourself busy. So ni venye nilichoka na hiyo life, I came back to Kisumu. When I came back to Kisumu, I landed in a prayer center called Mamre. It's a bush, it's a forest. Nilikuwa naishi hapo nikisikia kama watu wamechoka na mimi, nakuja nakaa Zion Temple kwa Bishop Bulimo. Pastor Paranya know this story very well and many of Zion Temple's members. Ningekaa kwa church yao one month kama Naishi tu hapo church. Nikiona watu wameanza kunisema sema tena wamechoka na mimi, napanga virago zangu narudi Kisumu. Until God sent help my way. And it was through a woman mwenye aliona tu ani host kwake, akanichukua, akanisaidia nikatoa my certificate shule, akanipeleka, akanisaidia nikapata kazi yangu ya kwanza. Na from then life changed. Maisha ikaanza kusonga. So during that time, I used to tell God that if you will deliver me from this situation, I will come back for these children. Because I know how it feels to be hungry, how it feels to be on the street. And I came to understand wale watoto ambao wako kwa street si kupenda kwao, is because of life situation. Najua mtu anaweza uliza nini ilisababisha. My dad had lost everything. My mom alikuwa amerukwa kichwa, my sister alikuwa amerukwa kichwa. So ikawa my dad was suffering depression, and being the firstborn, I had to step out, being that pia nilikuwa nimemaliza high school, to hustle. Ningerudi Oshago, maybe I wouldn't be where I am today by the grace of God. So that is what drove us. Then later, I met my husband. Bwana asifiwe. And now nikapata ye pia kuna hiyo passion ya kusaidia watoto. He's also a pastor by the grace of God and a teacher. So that is what drove us. Na tukajipata tu tumeanza kupeleka chakula kwa streets and all that stuff. And now we wanted to make it legal or official. And we had to visit the relevant authorities kutusaidia vile tunaweza fanya hii kitu iwe in such a way that haukui na shida na mtu yoyote. Unaona? So watoto wenye wako hapa, tuko na barua kutoka kwa children. Hakuna mtoto mwenye ako hapa legally. Hakuna mtoto tumesource kutoka kwao. Ni watoto wenye wameletwa hapa na watu wa children wenyewe, maaskari. We have a letter also from, tumeenda nao mpaka kotini. We have obtained something called committal order. So hakuna mtoto mwenye ako hapa ati tulikuja ukatuambia uko na orphan tuchukulie. No. Hatuna such a child here. Ni watoto wenye wamekuja hapa because of, kuna watoto wenye wamekuja hapa because of rape cases. Bado kesi zao zinafuatiliwa kotini. Total orphans, hawana mtu wa kuwalea, neglected, na ni genuine cases zenye unaona huyu mtoto hana mahali pa kukaa. Street, tuko na watoto hapo walikuwa rescued from streets, they are also here. Na majority, naweza sema karibu wote, hata niseme tu wote walikuwa wakikuja hapa, unapata hawajaenda shule. They are not going to school. But by the grace of God, tukawaingiza shule. Wanasoma tu hapa Airstrip na wengine wanasoma Burumba wa high school. Wako Burumba. So hivyo tu ndio venye tumekuwa tukipambana. Kuna wale pia tumekuwa na watoto wengi sana. Lakini sasa kuna ile pia process inaitwa reintegration. Kuna wale kama cases zao sasa zishashughulikiwa na mtoto amepata mahali anaweza kaa with either guardians or something. Also through the office of the Children Department Busia, we liaise with them and we ensure wamepata watu wao ama mahali wanaweza kaa. Unani understand? So that has it, the journey hasn't really been easy. If I tell you it has been easy, I'll be lying.
Sawa sawa.
Because kufeed watoto breakfast, lunch and supper, they are going to school, you are paying school fees, education, many other things. We nyinyi wenye ni wazazi, you understand what I'm talking about. We have more than 25 children here. Na wanakula, wanaenda shule, unaona. Sasa kwa saizi sisi ni wafanyibiashara, tunauza spare parts za pikipiki, tunauza manguo, na pia kuna some online businesses huwa tunafanya by the grace of God. That is what has been helping us feed these children. Besides that, we also have local donors. I wouldn't say they are fully committed, no. But ni ile tu maybe nimekuja nimekutana na wewe kama Miss Mo. Nikamwambia Miss Mo, hebu kuja unipee Jake hapa kwa orphanage. Nahitaji food, nahitaji sukari, nahitaji. And many of my friends that know that we are doing this, unapata mtu anakukujia na salad 10 liters. Like even last month, Mana Ministries Internationals were here and they really brought a lot of foodstuffs to last us a whole month actually. Platinum Credits have been here and many, many, many other local organizations. Kuna wale washajirudia kukuja, And today, by the grace of God, we now have Sisi kwa Jamii. And we are praying and trusting God that it is not going to be the end of Sisi kwa Jamii. We want to see them more and more here. Leo wametupatia support kubwa sana. Watoto wamefurahi, watoto wameshiba, watoto wamekula, watoto wanasikia vizuri sana. So we are so thankful also for what Sisi kwa Jamii is doing. Mungu awabariki. Mungu pia awatumie helpers so that you not only help us alone here as Victoria Joy, but you may also reach out to other children's home or orphanages in Busia County and even beyond. So hiyo tu ndo naweza sema.
Thank you. Actually, you've answered everything.
Amen.
Tunamalizia for this Masiga TV. Till next time, peace out.
Asante sana. Barikiwa.